Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Katika wakati wa Al-Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi kuliwahi kutokea tukio fulani lililosababisha watu watatu watuhumiwe kwamba wao wameshiriki katika lile tukio. Hajjaj akaamrisha kwa kuwa wale watatu ni watuhumiwa, washikwe watiwe jela. Na naam, wakashikwa wakatiwa jela. Baada ya muda Hajjaj aliamrisha tena washikwe tena kutoka kule jela, wapelekwe wakakatwe vichwa vao wauliwe. Wale watu watatu wakenda wakashikwa wakapelekwa kuuliwa. Sasa wakati wamewekwa kwa ajili ya kukatwa vichwa vao na watu wamekusanyika kuangalia lile tukio, alionekana mwanamke mmoja akilia kilio cha dhati cha kikweli kweli. Alia kisawasawa yule mwanamke mpaka watu wote walioko pale wakawa wamshangaa, mbona huyu yualia kilio cha dhati namna hii? Wakamuuliza yule mwanamke, Hajjaji akamuuliza, walizwa na nini wewe mwanamke? Yule akamwambia, haulai thalatha, hawa watu watatu ambao wataka kuwaua, hum zauji wabni wa akhi, ni mume wangu yule pale, na yule pale ni mtoto wangu, na yule ni ndugu yangu tu, baba kwa mama. Sasa wewe waimaliza familia yangu, kwa nini mimi nisilie? Yale maneno yakamgusa kidogo Hajjaj bin Yusuf kuona kwamba mimi kwa wakati mmoja naimaliza familia. Kwa kumsikitikia yule mwanamke akamwambia, basi chagua mmoja katika wao tumsamehe, wale wawili watakaobakia tuwamalize. Mwanamke akanyamaza kimya, yuafikiria amchague nani. Uwanjani watu wote waliojaa wakawa wamwangalia yule mwanamke atamchagua nani, huku wengi wao wakitarajia atamchagua mumewe, wengine wakitarajia atamchagua mwanaye. Ni wachache waliowahi kufikiria atamchagua ndugu yake. Yule mwanamke baada ya kimya akamwambia Hajjaji, akhtaru akhi, namchagua ndugu yangu, bimaana msamehe ndugu yangu, simuue, lakini mume wangu na mwanangu pitisha ile hukumu ambayo. Watu wote wakapigwa na mshangao. Hajjaji mwenyewe akashangaa, muuliza yule mwanamke, ni kipi kilokufanya umtague ndugu yako umwache mwanao umwache na mume wako? Yule mwanamke akasema yale maneno maarufu, akasema amma zawju famaujudun, mume yuwapatikana, yani si kwamba naridhika kumkosa huyu, lakini insha Allahu taala nikimaliza eda mwingine naweza kupata. Akamwambia wa amma alwaladu famauludun, na mtoto si kwamba nafurahika kumkosa mwanangu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikiolewa inshallah nitaweza kuzaa mwingine. Akamwambia wa amma al-akhu famafqudun, lakini ndugu yangu hakuna kama yeye, ndugu ni huyu tu. Mume naweza pata mwingine, mtoto naweza zaa mwingine, lakini ndugu nitamtoa wapi mwingine? Siwezi kupata ndugu mwingine. Ndugu yangu, tunachokipata katika kisa hichi, mazingatio tunayoangalia ni kwamba tuzingatie mimi na wewe kwa hawa ndugu zetu, tuwapende ndugu zetu, tuwe karibu na ndugu zetu. Ahesabiwa na matatizo ya akili yule ambaye uadui wake mkubwa yuauelekeza kwa ndugu zake, yule ambaye utesi wake mkubwa yuauelekeza kwa ndugu zake. Tuwapende ndugu zetu, tushikane na ndugu zetu, tuelewane na ndugu zetu, tuwe karibu na ndugu zetu, kwa sababu hakuna wengine, ni wao peke yake.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.